Tunaambiwa watu wa lands wanakuja kuregister ardhi kilomita 35. Na mimi nataka nitume ujumbe mbili kwa governor na kwa waziri ya lands na PS yake. Ya kwanza, waziri ya lands na PS, kama wewe unatumwa na gavana yako, kama wewe unatumwa mahali ambayo unajua hii mahali sio sheria, hiyo ofisi yenye unakaa kama waziri ama PS, mimi ndo nimekupitisha, mimi ndo nimekuvet na mimi ndo nimekupitisha ukakaa kwa hiyo ofisi. Kama mimi ndo nimekuvet jana nimekukalisha kwa hiyo ofisi, basi mimi sitakubali wewe ambaye jana nimekupeleka kwa hiyo ofisi ukuje unyanyase watu wangu. Kabla hujanyanyasa watu wangu, wewe waziri pamoja na chief officer ninawatoa na ninawapeleka nje kwanza. Hiyo kwanza mimi nawachia hapo kwa waziri na PS, nawachia hapo. Nataka niende kwa Governor Gadae. Mimi nataka niambie Governor Gadae, tulikupitishia bajeti mwezi wa 6, mpaka saa hizi ni miezi 7. Hata hakuna mahali katika bajeti yenye tumekupitishia kwa wakati mzuri, hakuna mahali hata kwa development umejenga hata choo. Lakini cha ajabu, hii government yako, hii serikali yako ambayo iko na misplaced priorities, ambayo inakosa kitu ya kufanya, ambayo isijue ya kwamba ile kitu wananchi wanahitaji kwa sasa, wewe unakuja unasema ni ardhi. Ardhi usiku, ardhi mchana, na hiyo hatuwezi kubaliana na wewe. Mimi kama MCA Chewele nilikupatia habari yangu mara mingi, na leo pia tena nakupatia. Hatuwezi kubaliana na wewe. Wacha 35 kilometers ambaye umesema iidhinishwe. Hata kilomita 100 hatutakupea. Kama una moja hatutakupea. Kama unataka ardhi ya kufanya hiyo museum unasema Handampia ni yako. Kati ya watu wa Handampia huko, watu waende wafanye hiyo museum unasema, lakini hapa kwetu Tana North is a no go zone. Hatuwezi kubaliana na wewe. Hatuwezi kubaliana na wewe kamwe. Nataka niongezee ingine ya tatu ya kwamba mheshimiwa mbunge, mimi nataka nikwambie, na siku ile tulikuwa Nairobi pamoja, wakati ulikuwa unakuja kumjibu ya kwamba akisema ya kwamba kuna Wasomali ambaye wako hapa wanafaa kurudishwa kwao. Hakuna Wasomali wenye wako hapa wanafaa kurudishwa kwao. Wale wenye wako hapa ni wenyeji na hakuna mahali wataenda. Tutakuwa na wao hapa na tutabanana hapa hapa. Wewe kuja na serikali yako kubwa, kuja na majeshi yako, ukuje ulazimishe watu upeleke ngambo. Lakini sisi kitambo kiasi tunajua ni kwamba hakuna mtu wa Northeastern mwenye ako hapa isipokuwa wale wenye wanaishi hapa, na hawa hawataenda mahali popote. Asante sana na upate hiyo message. Mheshimiwa MP, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.